Vitu ambavyo haviwezi kutokea mpaka kanisa litakapoondoka. Hakuna haja ya Yesu kupanda msalabani kama sasa hivi kuna 666 na kama kanisa litapitia dhiki kuu, hakuna haja ya Yesu kupanda msalabani. Yesu akiwa na waaga wanafunzi wake aliwaambia, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Kwenye dhiki kuu hakuna kujipa moyo, ni kilio na kusaga meno. Ufunuo anasema watasaga ndimi zao, wataomba rehema, Mungu hatawasikiliza. Hicho ndio kipindi cha dhiki kuu, ni kipindi ambacho neema tayari imeshaondoka, dunia itakuwa iko chini ya mpinga Kristo. Tena sio binadamu, atakuwa ni mnyama halisi. Tutaangalia maandiko hapa. Paulo anajaribu kueleza mazingira ya kuhusu kanisa na ile siri ya uasi linafanyika kama jambo la siri, haliko wazi, haina uhuru. Nini kinasababisha ile siri isidhihirike, isionekane, ila ipo? Manake inapita chini kwa chini, watu hawajaitambua. Liko lizuialo ni kitu gani? Ni kanisa. Litakapoondolewa ndipo atakuja kutokea huyu mpinga Kristo, ndipo ile dhiki kuu itakuja. Nguvu ya kanisa itakapokuwa imeondoka, ndipo ile siri ya kuasi itakapokuwa wazi. Mpinga Kristo atakuwa na uhuru, hakuna atakayemzuia. Wathesalonike anaeleza umuhimu wa kanisa kuwepo duniani. Linapotokea janga lolote, watu wanakimbilia kwenye maombi, kwa sababu kwenye maombi ndiko kuliko na kitu kinachozuia uharibifu duniani. Hicho ndicho kinachotupa kiburi kwamba kanisa halitapitia dhiki kuu, kwa sababu liko lizuialo. Na hilo linalozuia ni nini? Ni mimi na wewe ndio tunaozuia, kwa sababu tukigundua ile roho ya uasi imeanza kufanya kazi, tunaingia kwenye maombi. Roho ya uasi ikiingia kwa watoto wetu, tunaingia kwenye maombi. Roho ya uasi ikiingia kwenye jamii, tunaingia kwenye maombi. Kanisa litakapoondoka, ndipo panya atakapotawala dunia. Paulo amethibitisha akiwa kama mtume mkuu, akiwa kama mtume aliyetumwa kwenye mataifa, anathibitisha kwamba kanisa ndilo linalozuia ile roho ya uasi. Japokuwa mpinga Kristo mpaka leo yupo, lakini roho ya uasi ile ipo kwa siri. Sasa hivi tupo kwenye dalili, ndo tunakutana na ziki, sio ziki kuu, tunakutana na ziki. Yaani ni mambo yanayomkuta mtu mmoja mmoja, sio ziki kuu. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3. Watatokea manabii wengi wa uongo, watadanganya wengi. Kukamatwa, kuweka gerezani ni dhiki, zote hizo ni dhiki. Mpaka wateule wa Mungu nao watakuchukia nao. Dhiki kuu ni adhabu iliyoamriwa na Mungu kuikumba dunia nzima kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Kabla ya Yesu kuna dhiki, baada ya Yesu ndiko kuna dhiki kuu. Baada ya dhiki zote za dunia, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Kwa kitakacho kufikisha mbinguni wewe ni uvumilivu kwenye mambo yote unayokutana nayo sasa hivi, kwenye tamaa zote na mahitaji yote unayoyataka. Kitakachokuingiza mbinguni nini? Uvumilivu. Miili tulio nayo itabadilishwa, hatutakuwa na miili hii, tutakuwa na miili isiyoharibika. Mwili usioharibika ni roho peke yake. Kanisa likishanyakuliwa, kuna watu ambao kizazi hiki wana maisha ya kujichanganya, maisha yasiyo na Mungu wa kweli. Ni mtumishi wa Mungu, lakini unazo kasoro ndogo ndogo zikakufelisha, siku hiyo unabaki. Kanisa la neema limeenda wapi? Lakini litabaki kanisa ambalo lina vidosari vidogo vidogo. Lile kanisa ambalo Yesu atakuwa anasema hivi, nyie siwajui. Watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya hiki. Atasemaje? Siwajui. Wataenda. Lile kanisa litakalobaki, Biblia inasema hivi, litakuwa ni kanisa la damu, litaokolewa kwa damu na litapewa heshima kubwa kwa sababu limeokolewa kwa damu. Na hili ndio kanisa, ni watu watakaogoma kumsujudia yule mnyama atakapoingia duniani. Mtu anasema hata Mungu asiponisikiliza nitaendelea kumwabudu. Wataishi kikatili. Kanisa litakapokuwa limekuwa limeondoka kipindi cha kwanza, kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Ulikuwa unaishije na wenzio? Unafanyaje kazi? Kwa nini pale ulifeli? Ilikuwaje? Kabla ya kupeta taji. Baada ya miaka 3 ambayo kwa hesabu ya kibibilia inasema miaka 1000, Biblia inasema hivi, ndipo Yesu atakuja kwa mara ya pili. Atakuja na mwaliko wa malaika, Atakuja na mwaliko wa wale wa zamani, alafu atakuja na kanisa. Kila jicho litaona, hata wale waliochoma. Hapo ndipo atakuja kunyakua kanisa la pili ambalo ni kanisa la damu. Ndio unaanza kuona dhiki kuu, mabakuli yanamwagwa duniani. Akaona mbingu mpya na nini na nchi mpya. Tutakuwa tuna miili mipya, uzima wa milele tutakuwa nao kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kokote unakoenda, mtu asikudanganye kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu.